Shock and grief have engulfed Ol Jororok village in Nyandarua County following the brutal killing of a grade 2 pupil in an incident suspected to be defilement and murder. The minor is said to have gone missing while walking home from school on Friday evening, only for her body to be discovered hours later in a nearby bush. Catherine Imuraget reports.
Residents of Ol Jororok village in Nyandarua are struggling to come to terms with the tragic death of a young schoolgirl whose life was cut short under disturbing circumstances. The grade 2 pupil failed to arrive home after school on Friday evening, prompting her parents and residents to begin a frantic search. Their worst fears were confirmed when the child's body was discovered in a nearby bush.
Ninashindwa ni nani huyo amenifanyia hiyo kitu ya unyama. Mimi nampea Mungu tu, na huyo mtoto wangu hata usiku halali bila kuniambia mama tuombe. Huyo Mungu anajua hata saa hii huyo mtu atamtokesha tu.
Tulimkuta ameuliwa kama kwa kichaka, ni shamba lakini imelimwa, lakini ilikuwa imelimwa ngano, iko na fence, maigoya imepandwa hapo. Sasa tulitangulia kuona bag ya mtoto hapo, mimi nikajijasia kuona bag na hii mtoto si mtoto ya kulalala barabara, lazima hapa iwe na kitu. Watu wa Duthi wakasanyana huku, tukaenda, ndio tulipata mtoto akiwa amewekwa kwa maigoya kwa kichaka hivi kwa kamtaro, na amefunikwa na jacket na akawekelewa tumaigoya.
Residents are demanding swift justice and enhanced security measures to prevent similar tragedies.
Lakini mwenyewe amemfanya hivyo, Mungu amuone tu, juu alitufanyia kitendo baya sana.
Kama hii mtoto hatapata haki, wenye amewacha kwa barabara wakienda shule watakuwa wakipitia wapi?
The incident has drawn condemnation from leaders in the region. Nyandarua woman representative Faith Gitau, who visited the scene on Saturday morning, expressed concern over the rising cases of child abuse in the county.
Tafadhali, huku Ol Jororok kumekuwa notorious na hawa watu wanajulikana ni kina nani. Naomba sana polisi na nawapatia only 2 weeks washikwe, hawa watu washikwe na wapeleke jela, wakae jela.
Police in Nyandarua West have since launched investigations into the incident.
Kwa wazazi wenzangu, ninawahimiza muwe waangalifu kwa watoto wadogo wanapoenda na kutoka shule.
Catherine Imuraget, KTN.
Sad indeed. Attention.